This is another one and a nice one kwa kufungulia show kwa siku ya leo, right? I got my boy Techno on this one. It's crazy. Yo, design kama it's another beautiful day. Yeah, kuna kimvua fulani kinanyesha toka jana usiku mpaka sasa hivi naona bado kinazidi kumwagika tu. Dar es Salaam imekuwa ni sehemu ambayo mashamba yamekuwa ni dili sana sasa hivi. So kama una shamba lako nini, unaweza ukapanda panda vimiogo miogo nini, vimaindi mahindi nini, vimchicha mchicha, kwa sababu it's still raining and it's not gonna stop today or tomorrow.
Naona ni msemo mzuri wa kuangalia nyumba ya kuhamia. Inawezekana ukaona.
Yeah, nice house hunting. Huu ni muda mwafaka kama unataka kuhama nini, yani fresh, nenda na dalali mzunguke zunguke kwenye baadhi ya nyumba ili ujue inavuja wapi na inajaa maji wapi.
Yeah.
Anyways, I go by the name T-Ball 360, the best presenter in town, Mr. Untouchable. You can call me the groundbreaker, huh?
Naitwa Shimi, Queen of House Select, malkia mmoja tu run hii show pamoja na Tibu mpaka pale mwishoni. So all you have to do ni kudondosha comments zako nyingi, especially today, kwa sababu topic ya leo mimi mwenyewe ilibidi niende nikafanye research fulani hivi ndio niweze kuijibu hili swali. Swali ni very simple. Messi au Ronaldo? Hapa tunazungumzia generally, yani unadhani yupi ni mkali kuliko mwenzake, Messi au Ronaldo?
Ni upi?
Kwa kina dada, I'm sure tunaangalia uzuri pia, yupi ni handsome kuliko mwenzake, yupi ana nyumba nzuri, yupi ana gari nzuri, timu yake ipi ni nzuri kuliko nyingine. So hii yani nazungumzia kila kona yani, so yupi bora kuliko mwenzake, Messi au Ronaldo? Dondosha comment yako kwenye Facebook page yetu ambayo ni facebook.com/tv.tv. Na nikifungua safe nitakwambia vipaji ambavyo vinaingiza mkwanja mwingi kuliko vipaji vingine vyovyote. So you have to stay there. Inawezekana unacho hicho kipaji alafu you didn't know kama you can make money out of it.
Then kama ni Mziwanda aliamua adondoshe raia hapa pia ili na uweze kusikiliza na kuburudika na kuenjoy. I don't know. It's up to you, my brother, my sister ambayo unaangalia show right now. Lakini cha muhimu na cha msingi right now ni birthdays. Happy birthday kwa watu wote ambao wamezaliwa leo.
Wakiwemo Khadija Kopa ni mwanamama ambaye amefahamika kwa kazi zake nyingi, malkia wa mipasho, anaimba nyimbo za taarab hapa Tanzania. Big up to you Khadija Kopa, tunakupenda sana mama yetu. Na pia mtoto wa Petit amezaliwa siku ya leo, happy birthday to you. Na mtu mwingine ambaye yuko famous amezaliwa siku ya leo ni mama yake mzazi Michael Jackson ambaye anaitwa Katherine Jackson, anatimiza miaka 87 leo. So big up to you. Pia good thing amezaliwa siku moja na mtoto wake wa pili wa kiume ambaye anaitwa Jackie Jackson ambaye pia anatimiza miaka 66 leo. Na wote of course huyu ni katika wale ambao walikuwa wanaimba na kaka yake Michael Jackson, wote wakiwa ni Jackson 5. So happy birthday to you Katherine pamoja na Jackie Jackson. Yeah. Happy birthday.
True that. By the way, happy birthday pia kwa VJ Penny, kwa wale wengi ambao wanamfahamu design kama Penny pia ana celebrate birthday yake siku na tarehe kama leo. So happy birthday to you girl and live long. Au sio? Oi, baada ya birthdays pia ni time ya kudondoka na picha ya siku. Yes. Anaitwa Baraka, big up sana ziende kwake. Design kama anakuwa anatisha siku ya leo. Anatokea pande za Mwanza, Mwanza Rock City. Birthday yake ni May 4. Alafu timu anayoipenda na kuikubali ni Chelsea. Alafu TV show ni 5 Select. Hala, hala, hala back to you my brother. Design kama umetisha kinoma, noma, noma.
Yes, na sababu ambayo tumemchagua kuwa picha siku ni kwa sababu pia today ni birthday yake. So happy birthday kwa wewe ambao ni picha siku Baraka. Big up to you.
True that. Kama vipi tuzetu select nambari moko and we'll be right back. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Ukiwa umechill home right now au eneo la kazi, una check 5 Select, basi umetisha kinoma noma kwa sababu toka day 1 mpaka leo hii bado tuko na nyie, tunatisha pia, mnatisha pia. Support yenu ni muhimu na ni kubwa sana kuliko unavyodhani. So don't go anywhere, don't tune in to any other station, stick to EastAfricaTV mpaka dakika ya mwisho tutapokuambia bye bye, right?
Yeah, kuna siku tulikuwa tumekaa tunapiga story na washikaji, then wakawa wanatuletea, wakaleta this complaint kwamba kuna mshikaji alipanda kwenye daladala akawa anapiga simu sana, anaongea na simu mno, ambazo hizo simu hazikuwa very necessary. Mara mpigie, niachie hiyo flash yangu simu fulani. Huyu mwingine tu aseme, sikia, mimi napiga kukusalimia tu. Yani daladala zima ni yeye tu anaongea na simu afu kwa nguvu, alafu Lafudhi yenyewe kwenye R anaweka L, yani it's really annoying. Unajua daladala ni mahali ambapo mtu anapanda afike sehemu fulani, lakini huwezi jua watu wana mastress yao kichwani kwao, wanataka tu wapumzike wakae kimya. Hivi usikii furaha ukipanda kwenye daladala ambalo liko kimya, kila mtu na mambo yake tu, just quiet, lakini unaweza kuleta mambo yako, unajifanya uko very comfortable kwenye daladala, unaweza kuongea na simu, hello, sio nini, au unaweza kupiga story na mwenzako kama vile mko chumbani au mko wenyewe. Yani please tuheshimiane. Kwenye daladala ni usafiri wa kila mtu, so usifanye kama ni sehemu yako binafsi ambazo unaweza kufanya chochote unachotaka. Nao jaribu kuwa na ustaarabu kidogo, ni kitu cha bure sana.
True that, hilo lilikuwa dongo letu la leo, lakini pia tuko na wageni studio ambao watajiintroduce kwenu wao binafsi ili uweze kufahamu ni kina nani na ni lipi ambalo wanalifanya na why wako hapa kwa siku ya leo. Tuanze kule.
My name's Al Nasir. They all call me the Chief. I'm a businessman. I do business. I do whatever it takes. I take care of my brother right here, Lady Killer. I do whatever he needs, anytime he needs it, wherever he needs it. I just handle him however he is. That's me.
Bana, da, bro, mimi Kiingereza ndo sijui kabisa. Yaani hapo umeniacha toka umeanza kujieleza mpaka hapa sijaelewa hata hili moja. Sasa samahani, hem twende Kiswahili.
Kwa Kiswahili, okay. Kwa jina naitwa Al Nasir.
Yeah. Now.
Kwa jina lingine ambao naitwa Marafiki, Masela, kila kitu naitwa Chief.
Yes.
Cause mimi nasimamia all that anachohitaji my brother, whatever he needs, chochote anachokihitaji.
Okay. Kwa hiyo ni manager.
You can call me in that way, but to him I'm like a brother. Yani kama ndugu kama nini, lakini I do whatever he needs, anachokihitaji, whenever he needs it, however he wants it.
Okay.
Vyovyote anavyokihitaji, I just take care of it.
Ladies killer.
Okay.
Brother, wewe ukisema anavyovihitaji vyovyote ujue kuna vingi sana bro anaweza kaa navyo, yani kweli unaviweza vyote kweli yani.
I just take care of it.
Okay bwana, una bahati sana ise. Ladies killer.
Actually, it's Lady Killer.
Lady killer.
Yeah.
Kwa wakiwa wengi
Lady Killer.
No, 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 no. It's not like that. You know, people take it in a different way, but
bwana wewe, bwana niumiza mie I don't know. Kama Shilole.
okay.
Eti mimi
Yani kama Shilole mimi yani.
I don't know.
Anyway, mimi naitwa Lady Killer and hilo jina langu la usanii. By other name, you can call me Ryan or Ali as well. I love singing. That's my thing. That's my passion. Other than that, I love sports. Yeah, that's a beside thing.
Kwa nini Lady Killer?
But
Kwa nini umeamua kujiita hivyo?
actually, mi sijajiita hivyo, but people call me that because marafiki zangu wengi ni madem. Because na marafiki wachache tu wa kiume ambao in my circle. Umeelewa?
Mimi kama dem nikisikia unajiita Lady Killer kwanza na kuchukulia tu kama player, yani kwa haraka haraka. Alafu kwa pili niki playboy fulani hivi, mtu ambaye hawezi kusettle kwenye relationship, alafu kibaya zaidi nikikuona na sura yako, yani ndo kabisa nasema yani huyu ni yule mtu ambaye hawezi, let's say labda ukamtokea dem akasema tu mimi nakupenda, najua sasa yeye ni wa labda 105 na kuendelea.
Kwamba playboy fulani hivi. Subiri kabla hujajibu hapo. Mimi kwa sura yangu naonekana innocent sana.
Hapana. Hapana.
Okay.
Ila wewe usikujiita hilo jina.
Yani, actually, yeah, whatever she said, it's true though. Like people, the first impression wakinichukulia.
Bwana.
Kwa hiyo wait.
See.
Kwa hiyo nilichosema ni sawa kwamba
Nani, kwa wewe unavyosema, wengine wanavyonichukulia, it's always like that.
yeah.
Sijui kwa nini, but I'm an innocent guy. That's the truth. And that expression you're pulling right now, everybody pulls that.
Yeah, you call innocent. Innocent. Okay, sawa. Innocent. Kwa nini kutafuta jina innocent kidogo?
Ndio maana kwamba nilipewa, alafu yeah, na nikapenda yani.
Ah, ulipewa?
I was like, okay, Lady Killer. I can be maybe a superhero. Kama umeangalia movie fulani inaitwa Deadpool.
Oh my God.
Yeah, jamaa anaitwa Deadpool yani. Can you imagine? Lakini jamaa ndo Sterling.
Kwa nini muziki? Kwa nini sio kitu kingine? Kwa nini sio talent nyingine?
It's here. It's passion. Toka mdogoni napenda kuimba, sikiza mziki and I have a dream. I'm a dream chaser and that's
Okay. Na vipi support? Ukiacha kakako, ndugu yako, manager, kila kitu.
yeah.
Kuna watu wengine pia najua ambao nyumbani na nini wanakupa support ya kutosha sana kuhusiana na swala unalofanya.
Yeah. Wananipa support ya kutosha, wananisupport kwa vyovyote wanavyoweza na nashukuru kwa hilo, but mara nyingi nikiwa na huyu, umemtoa huyu, lakini nikiwa na huyu ananipa support 100 kwa 100 because he knows what I'm chasing and he knows, he believes in me.
Okay.
Unajua?
Hii ni track ya ngapi? Sasa tunaingiza.
Kwa sasa hivi ni ya kwanza na video ya kwanza.
Ni ya kwanza. So officially unaanza muziki.
Yeah.
Baada tutarajie nini baada ya miaka mitatu, minne, mitano?
Oh, okay.
The next big thing of Tanzania and the world.
Okay, Chief, unawezaje kumtofautisha mtu anayejua mziki na mtu na msanii?
True that, true that. Au na ndugu yako. Unajua kwa sababu kuna undugu hapo pia.
Please, yani ieleweshe vizuri your question.
Kwa sababu kuna mtu anapenda mziki kwamba anausikiliza ndio anaimba, lakini yeye sio msanii.
Yeah.
Na kuna yule ambaye ni msanii kwamba anauelewa mziki na anajua jinsi ya kutendea kazi, na unajua sasa huyu ni msanii.
Yeah.
Yaani unaweza ukatofautishaje wewe kama wewe ni manager? So, mtu ambaye unamsimamia, that means uko responsible kwa sasa hivi kwake.
Yeah.
So unawezaje kutofautisha hayo mawili kwake?
So from a singer ambaye anaimba just for singing and somebody who's just doing it for fun, right? Kitu kama hicho. So from him ninavyoona mimi it's pretty much different. Kwa sababu when I'm with him all of the time tuna chill nini, I just see him music also, music is just running onto his mind. He's singing, rapping, the beat is there, he's just there doing his thing. And when I see that, I don't see it from every other person. Yani sioni kwa kila mtu mwingine tofauti. Wengine wanaweza kawa wanaimba to just singing and just doing that, lakini what I see in him is pretty much different.
Unawezaje kubenefit kwake? Maana so far yeye ndo anaweza ka benefit kwako, lakini wewe una benefit vipi kwake?
I don't benefit much. I just do it, let him do his thing, I do my own thing.
Bana.
When he benefits, ndo nitapo benefit mimi.
Kwa hiyo una invest pesa yako, una invest na muda wako na jina pia kwake, lakini hauna faida ambayo utakayoipata kwake.
Hamna faida itakuwepo, but in the future, right now I'm not thinking about the profit. Sifikiri kuhusu hiyo faida and all that. I don't think about that. Ninachofikiria ni talent yake aliyokuwa nayo. He's got something different. He needs the support. He needs somebody by his side ambayo atamsaidia whatever he needs.
Ni nini kimekupush uamue kufanya muziki, Lady Killer?
Alright.
Ni nini? Yaani what, ukiacha na ile kwamba hunayo, unahisi kwamba unaweza, ni kitu gani kingine ambacho unaweza kusema kimekupush?
Other than that, well, I know right now entertainment, it's on the top market.
Bwana mimi inanitesa sana yani hiyo lugha mimi, yani na hiyo lugha ni mbali mbali.
I say yani afu unabidi ujue yani that's najua lakini sio kivile yani.
Ehe. Mimi najua Kiswahili mnajua. Basi twende hicho hicho kidogo kidogo, sababu najua asilimia wengi wa Tanzania pia wanazungumza Kiswahili.
Kweli.
Yeah.
Yeah, kweli. Sawa kweli. Okay, kwa mimi naona kwenye market sasa hivi mziki pia entertainment kiujumla, entertainment ni it's on a high rank right now, okay?
Yeah.
And even for business ni nzuri pia. And mimi naweza nikafanya creativity nyingi kutoka kwenye music. And from music unaweza kupata opportunity nyingi.
Ni nani anayekuinspire? Ni nani ukimtazamia unasema someday, one day, hivyo?
Like you talking about who inspired me in getting to music.
Yeah.
Honestly, it was Lil Wayne. Lil Wayne nilikuwa mara nyingi walikuwa wanasema, "Oh, uliona msikiliza, mbona haeleweki sauti sijui nini nini." Naambia dude, mimi naona ninavyomsikiliza kama yupo karibu yangu anaongea na mimi na namuelewa yani.
No.
Yeah.
Oh yeah, tufungue safe bro. You know, it's that ngoja.
Hii kweli.
It's that time where we have to open.
Welcome back in the building, guys. Ni Queen of Five Select. Nitakwambia vipaji ambavyo unaweza ukawa unavyo lakini you didn't know vinaweza kukuingizia mkwanja. Of course, cha kwanza ni kipaji cha usanii wa kuimba. Artist, kama una kipaji cha kuimba, unaweza kuimba ukaingia studio one day ukawa superstar, ukaitwa kwenye show, ukapata pesa yako, and that's how you make money. Ila make sure una kipaji cha kuimba, kwa sababu in real sense kuna wale ambao wanapenda mziki tu kusikiliza, wanaosikiliza wakiwa wadogo, lakini yeye sio msanii. So hakikisha kweli hicho kipaji unacho. Kipaji kingine cha mpira, kuna watu ambao walikuwa wanacheza mpira kuanzia alipokuwa ni makara. So unafahamu makara? Yeah, ule mpira unatengenezwa na makaratasi, masoksi, unaitwa makara.
Unaitwa Makala.
Yes, mtaani unaita makara.
A Town City, Arusha.
Chandimu.
Yes, Arusha wanaita hivyo. Hata hiyo maybe that's the name. Kwa hiyo alikuwa anaipenda mpira tokea hiyo siku.
Huko Chandimu.
Kama you think wewe ni mchezaji mpira mzuri, unaweza ukawa mtu mkubwa sana kama Bwana Samatta. You get it? So kitu kingine pia ni kuchora. Kuna kuchora kwa aina nyingi sana. Unaweza ukawa mchoraji wa hina, unaweza ukachora tattoo, pia unaweza ukachora michoro mingi ambayo let's say unaweza ukawa engineer ukawa unachora vitu vya mijengo, michoro ya vitu kama hivyo na nini, au ukaitwa kwenye michoro ya vitabu kwa ajili ya kuchora vile vikatuni na vitu kama hivyo. So ukiwa ni mchoraji unaweza ukafanya vitu vingi sana. Na kitu kingine, ubunifu. Kama unaweza ukachukua kitu fulani na kitu fulani ukakiweka sehemu moja kikaleta maana, that means wewe ni mbunifu. Kama ni designer wa nguo, unaweza ukachukua ukatengeneza nguo kupitia mifuko ya salfeti, basi wewe ni designer mkubwa tu. Unaweza ukatumia nguo kutengeneza kwa kutumia si kitu fulani, you are a designer. So kama wewe ni mbunifu pia unaweza ukatengeneza pesa ukauza nguo zako, kazi zako. Na kitu cha mwisho, in case you didn't know, impersonator ni yule mtu ambaye anaweza kuiga mtu mwingine. Let's say T-boy, mtu akatokea hapa anaweza kuongea kama wewe na kukuiga kila kitu.
Yaani hapo unamzungumzia Steve Nyerere hapo eh?
Sababu Steve Nyerere anaweza kuongea kama viongozi wengi sana.
Okay.
Yeah.
Yes, kama yeye. So kama unaweza kufanya kitu kama hicho, unaweza kuwa pia comedian, unaweza ukafit sehemu nyingi sana kwa sababu ya kipaji ulichonacho cha kuimpersonate watu wengine. So it's very easy, guys.
True that. Funge safe late na huo ulikuwa mchongo right now. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Tulikuwa tuna kill time na bado tuna kill time mpaka time hapa, mpaka taposema bye bye. Tuma comment zako kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Usahau pia Twitter @EastAfricaTV. Easy tukitweet unaandika @EastAfricaTV. Simple as that. Hey.
Swali ni kwamba Messi au Ronaldo, yupi unadhani ni bora kuliko mwenzake? So dondosha comment yako ukituambia Messi au Ronaldo, tunaangalia kila sekta. Pia special thanks kwa Timeless Hair and Beauty Salon kwa pale Sinza Bamaga, they did my makeup, my hair, my nails. Follow them katika mitandao yao ya kijamii @TimelessTZ. Kuna na namba zao za simu, unaweza ukachukua ukapigia simu ukafanya booking zako mapema and stuff like that.
True that. Pia shukrani sana zinakuwa Rob One Fashion, easy as that. Ukifika Kinondoni Studio kwenda Mwananyamala, duka lipo kubwa kabisa. Jeans kali, t-shirt zimefika, sneaker pia, Adidas za kila aina yani. Fanya kama una drop by, unachukua mzigo wako, una shine, una look good. Ni ugumu gani ambao unakutana nao ukiwa unajaribu kumsaidia Lady Killer hapa?
Gumu mbona nakutana nao mara nyingi yani. It's just more about the people I'm supposed to be working with. Yani watu ambao inabidi nifanye nao kazi ili vitu vyake viende sawa.
Bwana. Yeah.
That's the biggest challenge kwa sababu yani his challenge is my challenge.
Lakini yeye
Kwa hiyo mimi ikitatuka kwangu means kwake it's just a way through.
Okay.
Okay,
Na ushe
tumeshaonaga ndugu wakifanya kazi pamoja.
Yeah.
In one way or another, let's say kama okay, na P Square wakiimba pamoja pamoja na kaka wao kuwa the manager, sometimes wanagombana, wanaamua kuachana na yani kuseparate kimziki na hivyo. Ikitokea conflict between you guys kiundugu, mtaachana kimziki au ndo tutadeal na kikazi zaidi au itakuwaje hapo?
Kwa hivyo sijai kufikiria, lakini what I know, he knows what his goal, yani yeye anajua goal lake liko wapi na mimi najua goal langu liko wapi. Kwa hiyo we both have the same goal. So even if tukiquarrel, tukipigana, tukinini, lakini I'm sure wote tutarudi, tutajirudi, we'll all sit down and we'll make it up together.
Okay bro, itambulishe ngoma ili Watanzania pia waweze kuicheck na wana East Africa wote.
Okay.
Well, check it in YouTube everywhere. Even now, I try to send it all over and abroad. Kwamba just check Lady Killer, X Kita, Usiji Edit. Everywhere you're gonna know about that shit.
Twenzetu press play.
Hii nyimbo basically is like for, in general, everything. Usijiongeze yani kwa kila kitu. Because some people, hata ukienda studio, they need a hype flani to do something. Najua. In a lot of ways, but in ile concept ambayo tumeongea kwa undani kabisa about girls and even guys wanaji-edit. You're a black girl, you have a unique color. So you're trying to say God change you.
Ah, ni wanajibadilisha kala, si ndio?
Yeah, kwa nini? Alafu
Nikawa jaribu kujua kama nimeelewa. Naam. Naam. Okay, kwa nini producer wako ndio umeamua kufanya naye hii ngoma?
actually kwa mimi nimekutana na producer kadhaa, lakini I believe in him so much. He's so talented. Anytime he can start playing the beat nini and we start rapping, tunakuja na kitu, and he can even sing. As you can see the video and he's singing. And yuko, yani the guy is talented.
Chief, mimi nataka kujua mkakati wako. Kuna studio zingine tutazijaribu au tustick na Kita kwanza kwa muda fulani?
Studio zingine zitakuja, but what I'm planning is opening up my own studio. My own studio, my own something of our own. Hiyo studio Kita yupo, he's there for us, we're all with him. For now, we're with him. Lakini ikifika muda ambao itabidi tufungue something of our own, tuanzishe kitu cha kwetu. You know.
Unadhani ni kwa nini watu wanajiedit?
Yeah.
Sorry?
Unadhani ni kwa nini watu wanajiedit?
I don't know, they hawana that self-esteem. Yani they don't, yani anaweza kusema okay, mimi najiona mbaya yani mimi jiongeze fulani, kumbe ndo anaingia shimoni yani.
Nazidi kuharibu, au sio?
Mwenye maji mengi,
Yeah.
True that, true that, true that, true that.
sio?
Yeah, true that.
Oi, inabidi tudondoke na bwana. Inabidi tudondoke na break kwa sababu nitaka niongee kizungu nimehisi kama inaenda kuharibu sasa. Bora nitulie hapa basi edit. Tuwezetu.
MBA. Design kama ni time ya kudiscuss topic ambayo tunayo mezani leo, na it's very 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 easy, lakini design kama mundani naona tayari upinzani umeshakuwa mgumu kidogo. Namaanisha ni nani mkali kati ya Ronaldo, Cristiano namaanisha na Messi? Yes, tuanze kule. Bwana, atajibu nishalijua. Bro, tuanze.
Ah, hapa Ronaldo tu.
Ronaldo. Why?
Ronaldo is the number one.
Kwa nini? Yaani wewe kwa mtazamo wako why?
Stats zake, nani attitude ya mpira, nini, hard work. He's got it. Yani hard work na imemfanyisha afike stage alofika right now.
Yeah.
Okay, Shimi.
Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Kwa nini?
Tuanze hivi, he's good looking.
Exactly.
Duh.
There is no other reason.
Ni mzuri kuliko Messi.
I'm not,
Messi is just a lot of things. Ana sura nzuri. Ni mtu ambaye nikiambiwa nizae naye I'm gonna be okay. He's very talented.
you know, nani anaangalia show ujue sasa hivi.
Sikia, sawa. He's very talented. Yeye mwenyewe anamkubali Cristiano. Actually, I think I love Cristiano kwa sababu my boyfriend pia anamkubali Cristiano.
Kwa hiyo
So ana pesa nyingi, anajituma, yani akifunga goli lake, yani kuna goli na goli. Yani you could feel it. Unajua, mimi sio mpenzi wa mpira lakini navutiwa kumwangalia Cristiano.
Bas, inatosha, inatosha.
Nikiamua kutiririka hapa sasa hivi sitamaliza.
Bro hapa.
Kwako.
Bro hapa.
You're alone, my friend. It's Ronaldo.
Ronaldo.
Hooray! So far tuna kura tatu za Ronaldo huku ndani.
Well,
T-boy.
Mi Messi. Yani there is no way unaweza ukaniconvince kwamba Ronaldo mkali, lakini mimi nahisi Messi is good kwa sababu he's hard working man.
Sad news.
Kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kucheza yeye mwenyewe uwanja mzima, Messi is bad news. Yani mdudu, shetani.
Okay.
Anyway, sawa.
Yusufu Fanuel anasema namkubali sana Ronaldo, ndo mchezaji pekee na bora kwangu kwa sababu ana uwezo binafsi na ubunifu mkubwa, hata kama hakuna viungo wazuri wa kumpa mpira, ila atatoa vitu adimu. Lakini Messi ukitaka kuona ni bure wasiwepo viungo wazuri. Messi hapo hata afadhali
my friend,
Tambwe.
ya Tambwe.
No, yaani hayo ni mtazamo wake. Unajua kila mtu ana mtazamo wake.
Hapo Tibu anatamani aanguke, anatetemeka.
Kwa sababu Messi sio viungo tu. Messi anatoka kule nyuma mwenyewe.
You have to be full package bana.
We have all seen that.
You have to be a full
We have seen that.
Yeah, full
package.
Cristiano anasubiri hapewe.
package.
Cristiano ni full package.
Ah,
Ah.
Hapana mwanangu, hapo ndipo
Oya.
wait. There's something else,
ulipofeli. No,
Oya.
but Ronaldo.
no, no, you tried it.
Au tulete clip, watu tuoneshe clip hapa. Na bahati tutaenda YouTube sasa
Hamna.
Mtachagua za Messi tu.
hivi tuone hapa.
Kwa hiyo tuweke yani Ronaldo versus Messi. Afu tuangalie nani ili tuoneshe dunia kwamba Messi sio bora kuliko Ronaldo.
Tutakuja na clip kesho hapa. Alafu tuzioneshe kama Messi mkali. Anyway, ni mapenzi tu mimi nahisi. Kwa kumalizia tunawaambia nini fans Lady Killer?
Well, just wait for new things, and I'm going to surprise you because Lady Killer on to better things. Not so much where I am, but where I'm heading is something different.
Aya, ongea sana Tanzania. Hapo umeshaongea na yeah, Cambridge nini kina
Kina Drake, eh?
Yeah.
nani, yeah.
Tumeshaongea na watu wa Masaki, sasa hivi twende Gongo la Mboto.
Actually, subirini kitu hatari sana ambacho kinakuja karibuni na sitoangusha Tanzania wenzangu cause mimi nitaibeba nchi. I'm the next generation thing.